Sababu sikuwa na kinga yoyote, sikuwa na the Holy Spirit, Roho Mtakatifu sikuwa nayo. Maana nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inamlinda mtu usirogwe, usinuiwe na wachawi, kila uharibifu wote unaojua duniani. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu haiwezi ikafanya chochote.
Okay.
Hakuna historia ya Mkristo anarogwa, hakuna historia ya Mkristo anaingiliwa na pepo, hakuna historia ya kutumiwa nyoka. Lakini kama tuna Wakristo wanaanguka na mapepo, maanake hawa hawajawa na ile neema ya ile nguvu ya Mungu haijaingia ndani.
Okay.
Ndio maana jini inaweza kuwaingia. Sababu jini alimwingia mtu ambaye ameokoka kabisa na nguvu ya Mungu, jini aliingia.
Usogee.
Isipokuwa kama umemwamini Yesu lakini nguvu ya Mungu hauna, haijakamata vizuri kwenye damu, wale majini anaingia anakaa.
Okay.
Nyoka watakaa kweli. Sasa rehema ilipoendelea kwa Sheikh Amiri kama ilivyoendelea kwa Paulo, anasema rehema Mungu aliweka.
Kwa hata wakati jini linakufuata lile, wewe ulikuwa una hiyo rehema unayo. Ulikuwa nakuandaa.
Mungu alikuwa ameniwekea rehema na nilikuwa sijui. Kwa sababu rehema inakuja kuonekana pale unapofanya mabaya. Wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Kwa mtu akifanya dhambi mshahara wake nini?
Mauti.
Mauti. Yaani mwisho wake ni kifo cha ile dhambi.
Okay.
Matokeo ya mwisho wa pombe utakunywa, mwisho wake ni kifo cha ghafla. Wanasema ilimzidia pombe mzidia, au uzinzi uzinzi uzinzi, matokeo yake ni nini?
Yeah.
Ni magonjwa yaletao nini? Mauti.
Yeah.
Sasa tungeweza kufa kwa sababu tulikuwa kwenye ulimwengu wa dhambi. Ningeweza kufa, nilikuwa kwenye ulimwengu wa dhambi mimi, sawa, na sikuwa na ukaribu wote na Mungu, kusema kwamba labda Mungu angenilinda kwa wale majini wakati yanataka imepoteza shehe wangu, yanataka yanipoteze na mimi. Kwa hiyo nini kilichofanyika pale? Nani alizuia pale? Nimekuja kugundua baada ya kukua kwamba kumbe wako kuna rehema. Yaani Mungu anaweza kuweka rehema hata kama ni wewe uko kwenye imani yoyote, kwa sababu watu wote duniani wameumbwa na huyu Yesu Kristo aliye hai. Awe Mkristo, awe Muislamu, awe ni mpagani, awe ni nani, yeyote anayejua binadamu ameumbwa kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo Muislamu anayekutazama hapo sasa hivi.
Ameumbwa kwa jina la Yesu, kwani aliumbwa kwa jina la nani? Ukisoma Yohana hapa sura ya kwanza inasema hivi, ngoja kuonyeshe. Kitabu cha Yohana kinasema hivi. Najua wananisikiliza vizuri. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza kabisa inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote, mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo hiyo neno, kwa huyo kila kitu kilifanyika. Uumbaji ni kwa yeye. Binadamu wote tumeumbwa kwa yeye, kwa neno, na neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata wao wameumbwa na Mungu, kwani wameumbwa na nani? Wameumbwa na Mungu ambaye ni huyu Mungu.
Sawa.
Sasa kwa hiyo mimi binafsi baada ya pale ule uchumba baada ya kuwa umeharibika, Sheikh Amiri nikawa sasa
Ulikuwa umeamka saa 9 usiku unaelezea.
nilikuwa naamka saa 9 usiku sasa kujikinga, kufanya zile dua ili niweze kujikinga na hawa majini. Lakini matokeo yake sikufaulu. Yale majini yataka kuniua.
Yeah.
Maana ile jini matokeo yake kila nikisimama usiku nilikuwa inatokea na inanitokea tu ghafla. Nashangaa tu msichana kijini ameshakuja, ameshakaa mahali pale. Ananitazama, anatabasamu, anacheka, anasema, Amiri, wewe huwezi kufanya ibada yoyote. Sisi tukiamua kukuchukua tunakuchukua kama shehe yako tulivyompoteza.
Yeah.
Lakini mpaka dakika hii inabidi itafutiwe kafara nyingine ya kuweza kutoa kwa ajili uchumba uendelee.
Uh-huh.
Lakini yakaniambia kwa hapa sasa hivi tumekasirika, na siku 7 zilikuwa zimepangwa za kuoana zimeharibiwa kwa sababu shehe hakutekeleza sheria.
Mhm.
Kwa hiyo wiki yote ilikuwa ni wiki ya hasira, majini yametukasirikia kwa kweli, yamekasirika, yamesaruka. Basi niliishi pale chuoni kwa wasiwasi sana.
Okay.
Kwa kweli kwa mwisho wangu wa kumaliza tena masomo, nilienda Warabuni, nikaenda nchi ya Misri, chuo kinachoitwa Al-Azhar, ambapo nimekuwa pale. Kule sasa tukapelekwa vijana kutoka Burundi, Rwanda na nchi zingine. Na tulipofika pale Warabuni tulichukuliwa bila kujua. Sasa tulichukuliwa tunaambiwa kwamba tunaenda kuchukua elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mliochukuliwa wapi? Chuo wapi?
Tanga chuoni, Tanga.
Tanga. Ah, Tanga. Aha.
Tumepelekwa Warabuni. Basi vijana kutoka Burundi, Zimbabwe, wapi. Sasa kule Warabuni tukaanza kufundishwa mambo ya Al-Shabaab.
Mambo ya Alshabab.
Mambo ya Alshababu, yani jinsi ya kuua Wakristo. Sababu unafundishwa, mimi naeleza upande wangu. Sielezi kwamba Waislamu wanaua Wakristo. Watu wanielewe vizuri, sababu watu ni wepesi kubadilisha kauli.
Kubadilisha mambo.
Sisemi Waislamu wanaua Wakristo. Nasema mimi binafsi nilivyofundishwa na walimu zangu kwenye chuo cha Kiislamu, namna ya kwenda kujitoa mhanga, kwamba tukaingizwa kwenye vikundi vya jihadi vyenye msimamo mkali, ambapo vile vikundi ni kwa ajili ya kujitoa na kwenda kufanyaje, kuwa watu ambao si Waislamu.
Yeah.
Kwa wakati tumepewa mafunzo na namna ya kuwateka Wakristo na namna ya kuvamia makanisa, tunaambiwa kwamba tutaingia wapi? Mbinguni. Na kuna aya zinasema, ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni wa rasulihi fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, kwamba enyi Waislamu mlioamini nifuateni mimi, fattabi'uni wa rasulihi, fuateni mtume wa Mwenyezi Mungu, fattabi'uni wa rasulihi ya ayuha nnasu andu no, anasema fattabi'uni wa rasulihi, nifuateni mtume wa Mwenyezi Mungu. Halafu fi sabilillahi mjitoe, fi sabilillahi biamwalikum, mjitoe kwa mali zenu, wa anfusakum, na kwa nafsi zenu. Kwa hiyo tulikuwa tunaambiwa kwamba tujitoe kwa mali na kwa nafsi kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Basi kulingana na hiyo mafundisho, baada ya kufundishwa hapo, siwezi kuelezea maana ni marefu, tulipata mafunzo mengi. Yaani mnaingia kwenye mahandaki, mnafundishwa jinsi ya kuzama chini ya ardhi na kutoka. Kuna majengo fulani yamejengwa kama mfumo wa kanisa. Kwa hiyo hayo ndio mnaenda kujifundishia kulivamia kanisa.
Okay.
Unaona? Yaani limejengwa jengo kabisa na kama majengo ya kanisa, na namna ya kuvamia lile eneo na namna ya kufanya mambo ya haraka haraka ya kigaidi.
Okay.
Mambo yanatisha. Lakini nashukuru Mungu, nchi yetu ya Tanzania inalinda haki ya kila raia na inatambua umuhimu wa uhuru wa kuabudu, kwamba kila mtu ana uhuru wa kuabudu katika imani yoyote, ili mradi asivunje sheria za nchi.
Yeah. Change.
Kwa hiyo nashukuru taifa letu kwa hilo, na linalinda huyo mtu imani yake na uhuru na mawazo.
Okay.
Kwa hiyo serikali yetu pia inapenda mtu, kama ulikuwa ni jambazi ukaacha ujambazi, serikali inapenda. Na kuna wakati wa rais wetu Mkapa, Mungu ambariki huko aliko, amrehemu, aliwahi kutangaza akasema wale watu ambao ni majambazi wasalimishe nini bunduki kituo chochote cha polisi.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba ukijisalimisha na ile bunduki ambayo si halali wewe kuimiliki kisheria, basi kituo cha polisi watakupongeza, maana hawatakukamata wakuweka ndani. Hata wakati wa rais wetu Kikwete hivyo hivyo, hawatakuweka ndani, maana yake utapewa pongezi na hongera kwa kujisalimisha na hizo bunduki. Sawa sawa. Kwa nini serikali inapenda mtu ambaye anayetoa taarifa kwenye jamii, taarifa ambayo ni hatarishi? Kwa sababu ni sheria ya nchi kwenye kifungu cha 19 ibara ile ya uhuru wa kuabudu, kwamba mtu yote ana uhuru wa kuabudu, lakini uhuru wa mawazo, lakini uhuru wa kutoa taarifa yoyote ambayo inaweza kuhatarisha jamii, ukiitoa serikalini, serikali inakupongeza. Sasa mimi nilikuwa kwenye vikundi vya kudanganywa kwamba ukimuua Mkristo utaenda mbinguni. Leo nimekaa hapa dunia inatazama, serikali inatazama na dunia yote, nashuhudia ukweli. Maana Yesu anasema shuhudia ukweli na ukweli utakuweka huru. Kwa hiyo ninapoeleza nilikuwa kwenye vikundi vya Alshababu na Yesu ameniokoa, serikali inafurahi na inasema kwa kweli hongera, kwa sababu ni kitu chema. Sababu nawaambie, nasema hivi ili na wale waliobaki kule waje waache hivyo vitendo vya kikatili vya ugaidi vya kialshababu, kwa sababu vinahatarisha jamii, vinahatarisha taifa letu, kwa sababu tunahitaji taifa letu likae kwa amani.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Na ndio maana najaribu kusema kwamba wale ambao wanajihusisha, hata wale vijana ninaoacha kule, Ambao mnanisikiliza mahali popote mlipo, mlikojificha popote, kama wewe unajua kabisa kwamba una kibunduki sawa sawa cha umekiweka kwa ajili ya kulipua Wakristo, kipeleke kituo cha polisi mahali popote, serikali itakupongeza tu. Umeelewa? Na wale vijana niliowaacha kule, waache waje waokoke, wamrudie Mungu wao. Huwezi ukaenda mbinguni kwa kumwaga damu ya binadamu.
Maana Mungu ameweka siku ya hukumu mwisho ambayo yeye ndo anahusika.
Wala hakuna Muislamu anayesema wapo Waislamu wenye mapenzi mema na wao hawakubali kuua. Wanakataa hii. Wapo. Kuna Waislamu ambao hawako tayari kuingia kwenye mabaya. Wapo na wafahamu wengi tu. Kwa hiyo tunaposhuhudia hivi si kwamba tunazungumzia Waislamu ni wabaya. Si kila Muislamu ni mbaya, si kila Muislamu anaua Mkristo. No. Na wapo Waislamu wenye mapenzi mema hawako tayari kuingia kwenye vitendo vya ugaidi.
Yeah.
Wanafanya swala zao tano, anaenda nyumbani. Anafanya swala zake tano, anafanya shughuli zake. Tijaratul amali wa anafanya fantashiru yake ila albaiti, anaenda zake nyumbani, anaenda msikitini, wa yasjud, anafanya ibada yake, anarudi. Wapo Waislamu waaminifu, wapo Waislamu wakarimu, wapo Waislamu ambao ni wazuri, hata ukifika nyumbani kwao wakarimu sana. Wapo Waislamu ambao hawakubaliani na mambo ya mashetani, mambo ya ugaidi, hawakubaliani na vitendo hivyo. Wapo
Wako wema zaidi kuliko hata Wakristo.
wema zaidi tu. Ehe, wapo. Kwa hiyo tunaposhuhudia habari hii hatumaanishi kwamba tuna target kuwakashifu watu fulani au kuwatukana watu fulani, sio maana yake. Na pia naomba tu wale mnaonisikiliza mnisikilize kwa umakini. Unajua hekima ni kitu kizuri sana. Mtu anapojielezea maisha yake kuna ubaya gani?
Mno baya.
Lakini unakuta mtu anaeleza kama hivi, mtu anakasirika, anasema astaghfirullah, subhanallah, huyu tunakata kichwa. Unamkata nani kichwa? Kichwa unamkata nani? Unampiga mkwara mtu? Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, wewe ukanipiga mkwara eti utanikata kichwa, unanikata nani? Hayo unanikata kichwa wewe na utakatwa na nani? Kwa sababu unapofikiria kwenda kufanya ubaya kwa yule mtu, unajua na amejipanga. Kwa hiyo unapoenda kushambulia unamkata kichwa, na wewe serikali itakukamata, itakukata kichwa pia. Serikali imeweka sheria kwamba mtu akimuua mtu na yeye akamatwe, apelekwe, ahukumiwe kifungo cha maisha. Hiyo ndio.
Wanakutishia
Mtu anatoa vitisho, anatishia, na ni kosa la jinai kumtishia mtu maisha yake.
na anaihusisha na dini. Au anaihusisha na dini.
Yaani ndio. Anasema wewe umetoka huko kwenye Uislamu, unatakiwa wao uchinjwe, unachinjwa. Haya, unanichinja basi kula nyama yangu. Wewe si umenichinja, unataka unichinja, basi njoo nichinje. Alafu kisha nichinja unipike na kwenye chungu, unile. Kama mimi labda ni mboga. Lakini kama unanichinja unaacha hivyo ni uharibifu.
Kwani ni sheria kwenye imani yao, kwenye imani ya Kiislamu.
Unajua mtumishi, sitaki kuingia sana upande huo.
Kuna siku nilifanya mahojiano na shehe mmoja.
Kwa sababu ulifanyaje?
Aliniambia kuna sheria za watu watano ambao nafikiri unakumbuka kama najua ulifuatilia. Kuna watu watano ambao wanatakiwa wauawe na ni sheria kwenye Uislamu. Wamesema shehe mwenyewe alisema kabisa. Wa kwanza ni mzinifu ambaye kazini nje ya ndoa, ambaye anapigwa mawe mpaka anafariki. Wa pili alielezea ni mchawi ambaye ameroga sana, kwa sababu mchawi ni mtu mbaya kwenye jamii. Kwa hiyo yule pia anatakiwa naye akikamatwa kwenye Uislamu auawe. Mwingine ni yule ambaye alitoka kwenye Uislamu. Kwa mfano kama wewe ambaye aliacha Uislamu akaenda imani nyingine. Na shehe akasema ni kwa sababu kwanza ni sheria kwenye Uislamu, kwenye Qur'an, na akasema ni kwa sababu akienda kule anaweza akapoteza watu. Akapoteza watu kwamba kwa sababu umetoka, akapoteza watu kwamba watu wasiende tena kwenye Uislamu. Kwa hiyo ndio maana anasema sheria Uislamu unasema mtu auawe. Kwa hiyo ni mambo fulani. Lakini ukikaa
Sasa swali, hebu ngoja.
jaribu kuna ukikaa tu mwenyewe, kuna wakati jaribu kumtenganisha Mungu na utukufu wake, weka na imani pembeni. Jaribu, kuna vitu utafikiria na utavipata. Na hiyo ni kote kote kwenye Kristo na Uislamu.
Sasa iko hivi, umesikia? Unajua mara nyingi mimi sipendi kuzungumza huko upande huo sana, kuchambua sheria zao, kwa sababu
Na tusizungumze, watu wanaweza wakanani.
huwa napenda kujiepusha. Ni vitu vingi sana navielewa, lakini najiepusha kuzungumza. Sasa napenda kuzungumza ule ushuhuda wangu mimi kama mimi, lakini swala la kuua ni bora Qur'ani yao ndio iseme, mimi nisiseme.
Qurani yao iseme, labda wanajua hiyo sheria, lakini mimi binafsi ninavyojua wapo wanaozungumza hivyo kwamba mtu akitoka kwenye Uislamu atakuwa fanyaje?
Auawe.
Auliwe. Lakini swali linakuja, na wao watauliwa na nani? Wanamuua mtu labda kazini. Hizo sheria zilikuwepo wakati wa Agano la Kale. Mungu aliweka sheria kama kulipiza kisasi ili watu waache kufanya ubaya. Kwa sababu sheria, ukisoma Biblia Agano la Kale, Mungu aliweka sheria za kulipiza kisasi, sio za staili hii kwamba ukimuua mtu utaenda mbinguni. Ilikuwa hamna hiyo. Isipokuwa sheria ilikuwa ya kulipiza kisasi kwa sababu watu walikuwa wanafanya dhambi za kuuana, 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 kuuana. Mtu anamuua mwenzake. Mtu akifanya kosa anakimbilia kumuua. Yaani hawezi kumsamehe au kuomba hata tozo ya kitu fulani, faini ya maonyo, anakimbilia kumuua. Sasa ukishamuua ni kitu kingine, inakuwa ni hatua ya juu sana. Kwa hiyo kile kitendo Mungu hakupendezwa nacho. Mungu akaweka sheria Agano la Kale kwamba mtu akimuua mtu naye auawe. Unaweza kuona jinsi Mungu hapendi. Sasa ukija kwenye Yohana, Yesu alipokuja na yeye sasa hapa Yohana sura ya 16 tunapata majibu.
Kwa mtu asiyejua Yesu hakuwepo wakati wa Agano la Kale.
Alikuwa hajaja, alikuwepo lakini alikuwa hajaja.
Okay.
Ila alikuwepo. Maana yeye ni Alfa na Omega, ni wa mwanzo na mwisho.
Okay. Kwa alijifunua wakati wa Agano Jipya.
Yesu hapo ndo alikuja kujifunua kwa mwili wa kibinadamu, lakini yeye hakuwa mwanadamu.
Okay.
Sasa ukija hapa Yohana sura 16, Yesu alipokuja anasema maneno, anasema hivi, Yohana sura 16 mstari wa kwanza, mnasikiza. Anasema maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Naona asema na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile yatakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi niliwaambia. Kwa hiyo Yesu wakati akiwa duniani hapakuwepo na imani yoyote, mtu mpendwa. Haikuwepo imani yoyote. Kulikuwa ni maupagani tu, wanaabudu masanamu, wanaabudu madini yao. Hapakuwepo na dini yoyote zaidi ya Yesu mwenyewe aliyokuja. Na hiyo ibada zilizokuwepo za kidini za Kiyahudi, za kisheria, Taurati ya Musa. Kwa hiyo Yesu anawaambia watu itafika hatua ziko imani zitatokea, na zikitokea baada ya mimi kuondoka mbinguni, watakuwa wakiambiwa waue watu ambao si wa imani yao, wakiamini ndio ibada ya kumtolea Mungu kafara. Yaani watoe kafara za watu, maana kumua mtu ni kafara.
Yeah.
Kwa hiyo wanaamini kwamba wakiwaua watu ambao si wa imani yao wataenda wapi? Mbinguni. Na Yesu anasema watayafanya hayo kwa sababu hawakunijua mimi wala Baba. Si sababu tayari imeshapatikana. Kwa hiyo ukimwona mtu yote anafikiria si wa dini ile, anataka muue mtu kwa sababu sio wa dini ile ya kwake, au mtu alikuwa kwenye dini ile ametoka, unaenda kumuua. Kwani ni mkataba? Kwani alikuwa amesaini kwamba asipokuwa kwenye dini afe? Amesaini mpaka ukamfuata, unamlazimisha mtu kwenye imani. Kwa hiyo inakuwa umemlazimisha, kwa hiyo inakuwa ni dini ya kulazimisha. Sababu dini ambayo sio ya kulazimisha, mtu akitoka si muache. Lakini kama unamfuatilia na unasema uwawe, hakuna kitu kama hicho. Wala kwenye maandiko ya Biblia hakuna andiko la Mungu aliyeumba mbingu na nchi anayesema kwamba mtu akitoka kwenye imani auawe. Na kama kuna kitabu chochote kinachosema hivyo, basi hicho kitabu hakitokani na Mungu. Kwa sababu Mungu hauwi, kazi ya Mungu ni kuokoa. Sio na kazi ya Mungu ni kuokoa.
Nimepata.
Damu ya mwanadamu isimwagike. Ndio maana hapa Yesu anasema ila kuna vikundi vitajitokezaga vya kiimani. Hivyo vikundi vitaanza kuwafundisha watu katika imani hizo kwenda kuua watu ambao sio imani ile, wakijua ndio ibada ya kumtolea nani? Mungu.
Okay. Sawa, tuendelee pale.
Umeelewa vizuri mtumishi?
Nimepata vizuri kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni kukosa Mungu ndani ya mioyo yao. Mimi nasema tu waokoke. Lakini swala la kufa kijinga kijinga hilo halipo. Mimi nimeokoka na Yesu. Maana wakati ule walikufa wengi, kila walikuwa wanapanga sijui wanasomea albadri sijui nini, walikuwa wanakufa wenyewe tu.
Ah, wakati umeokoka.
Walikufa wenyewe tu.
Ah.
Wanasoma madua, oh afe Shamiri, wanakufa wenyewe sasa. Yaani hajamaliza vitabu unasikia kafa mwenyewe. Shisha ananisomea madua anapigwa na kufa mwenyewe. Yesu anajibu kwa moto. Ni Mungu yaani mimi nimemwamini Yesu Kristo anayejibu kwa moto. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo. Mungu naye muamini mimi. Umeelewa vizuri? Ni Mungu anayeokoa.
Tena mimi niko serious kuliko mtu anavyofikiria. Na Biblia inasema usimwogope mwanadamu. Ukisoma kwenye Mathayo, ngoja niwasomee kabisa afu nakuja kwenye shuhuda. Unajua nimesikia moto wa Roho Mtakatifu umeuchokonoa kidogo.
Okay.
Ukija kwenye Mathayo hapa sura ya 10, na wasomea wasikie.
Yeah.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Ukisoma Mathayo 10 sura ya 28, Yesu anasema hivi. Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Yesu anasema hivi, msiwaogope wauao mwili. Narudia tena, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Okay.
Kwa hiyo uoga ni kosa kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Mungu Yesu aliniokoa, ananiambia nisiogope watu wanaoweza kuua mwili wasiweze kuua roho yangu. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi simuogopi mtu yote anayenitishia sijui kuniua sijui nini, amekosa kazi, aenda kalime mashamba. Yaani amekosa cha kufanya. Kwanza kuniua kwenyewe ataniuaje? Niko na Mungu. Mimi niko na Mungu. Mungu hawezi kuruhusu ujinga wa hivyo. Ukija na bunduki lako unapigwa shoti na bunduki lako ile ile kwa jina la Yesu. Kama huamini jaribu.
Yeah.
Pima. Tuone kati ya mimi na wewe nani atakuwa Gwajima. Gwajima ni mtumishi mzuri sana wa Mungu. Tena Mungu ambariki kula aliko katika jina la Yesu. Na narudia tena, Mungu ambariki Gwajima, Askofu Gwajima, Mungu ambariki mara 100 huko aliko. Ni mtumishi mzuri sana. Yaani ni mpiganaji, lile ni jembe la Bwana. Na tunamuombea kwa jina la Yesu siku na mchana. Jembe la Bwana. Aliwahi kupambana na Sheikh Yahaya pale, akamwambia hivi, wewe Sheikh Yahaya wanawatabiria watu mashetani. Sasa akampiga mkwara, anamwambia Gwajima eti kwamba utakufa. Gwajima akamwambia, mimi kama nina Mungu wa Israeli naye mwabudu, kabla mimi sijafa wewe ndio utakayetangulia. Haikupita hata mwezi kaondoka. Kwa hiyo Mungu anapiga. Wewe ukipambana na mtumishi wa Mungu unapambana na Mungu mwenyewe. Vitu viko hadharani. Hii dunia ishije kumuogopa mtu mtumishi. Biblia inakataza ukishakuwa ni mwanaume umezaliwa duniani, wewe swala la kusubiri sasa sijui bunduki ni kitu gani? Kwani ukimteka mtu ndo nini? Ukimchoma mtu kisu ndo nini? Ukimuua ndo nini? Mimi siogopi kuuawa. Mimi siogopi hicho kibunduki. Mimi siogopi chochote. Namuogopa Mungu aliniumba. Kwa sababu ukiua huu mwili, roho yangu utaweza kuiua.
Yeah.
Roho ni pumzi, nitaendelea kuwa ni amiri tu yule yule katika ulimwengu wa roho. Na Mungu ataleta na wengine watahubiri. Lakini kwa wakati huu Sheikh Amiri bado ni kijana mbichi. Mungu anataka nihubiri injili ipenye dunia nzima na watu wapate ushuhuda, watu waokolewe kwa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Lakini ninawapenda wote kwa jina la Yesu. Na tunawahurumia na nawaombea watu wale ambao hawajaipata neema ya Kristo, waipate neema ya Kristo.
Okay.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ukija kwenye Ufunuo unamalizia, naendelea na ushuhuda.
Ndio.
Unanisikiliza, nisikilize tu, nakuja kwenye ushuhuda. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo nilikutana na Yesu. Ukija kwenye Ufunuo sasa, anasema kule, amesema msiogope watu wa mwili, tusiogope watu wanaotisha tisha kuua mwili, wasiweze roho. Sasa ukija Ufunuo hapa mstari wa 8, Ufunuo sura ya 8 mstari wa 21, anasema hivi, Ufunuo Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amina.
No, ni Ufunuo sura ya 21. Wale Ufunuo sura ya 21 mstari ule wa 8. Anasema hivi, bali waoga, kundi la kwanza, bali waoga wanaotishwa alafu wanaogopa. Anasema kundi la pili na wasioamini, kundi la tatu na wachukizao, kundi la nne na wauaji, kundi la tano na wazinzi, kundi la sita na wachawi, kundi la saba na hao waabuduo sanamu, kundi la nane na waongo wote. Anasema sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndio mauti ya pili. Kwa hiyo waoga, wachawi, watukanaji, waongo, wazinzi, wanaowaua watu hawawezi kuona ufalme wa mbinguni.
Okay.
Kwa hiyo mimi naikataa hii sheria ya kusema kwamba eti kuna imani ya watu fulani kama wapo kweli wameagizwa kwamba wasipoua watu wanaotoka kwenye imani yao watakiwa wauliwe. Sasa imani ya namna hiyo Mungu hatambui hicho kitu. Anasema ni kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Mungu wa kweli aliyeumba. Mtu mwenye Mungu wa kweli hawezi kumuua mwanadamu. Mtu mwenye Mungu wa kweli hawezi kumfuatilia binadamu katika imani kwamba huyu ametoka kwenye imani nikamuue.
Hakuna utakaso wa kujitakasa wa kumwaga damu ya binadamu.
Yeah.
No. Kwanza ni laana.
Yaani hakuna mtu, hakuna pepo ya mtu kwa kumuua mtu.
Hakuna mbingu hiyo. Kwamba ukimua mtu utaenda mbinguni. Ila kuna watu wameahidiwa hivyo. Kwamba wanafikiri wakiua watu utaenda mbinguni. Ziko imani za namna hiyo. Na sina sababu za kuzitaja. Wenyewe wanajijua huko waliko. Ziko imani ambazo zinadanganya. Zinawaambia watu kwamba ukimuua mtu utaenda wapi? Mbinguni. Lakini huwezi kumuua mtu kaenda mbinguni, ndugu mpendwa. Hiyo ni ubatili na ni uongo tu. Wewe kaa uuze viazi vyako, uuze karanga, ishi. Yaani unajiua hadi Mungu mwenyewe, yaani unaambiwa ujilipue. Sasa hata Mungu mwenyewe aliyekuumba anakushangaa. Kwa sababu Mungu jamaa nimemuumba nikampa uhai. Uhai ni mtamu jue.
Eh.
Nimempa uhai, anaenda kujilipua. Unaenda kujilipua kwa ajili ya nini sasa?
Eh.
Mungu anakuambia, alafu Mungu hawezi kumpigania, Mungu anajipigania mwenyewe.
Eh.
Huwezi kumsaidia Mungu kuua.
Eh.
Mungu anasaidiwa. Yaani ukamsaidia Mungu, yeye ana nguvu.
Eh.
Unamsaidiaje Mungu kupalilia majani? Mungu anajisaidia mwenyewe, anajitosheleza mwenyewe. Yeye ana nguvu, ameumba dunia, ameumba vitu. Nguvu yake anasema kwa mkono wake kitamka upepo vumba, upepo unaezua majumba. Ngurumo zinanguruma, tetemeko zinatokea. Sasa wewe ukasema tunamsaidia Mungu kuua. Huyo ni Mungu kweli? Atakuwa ni Mungu? Atakuwa sio Mungu. Mungu asaidie kuua.
Eh.
Yaani wewe kama binadamu ndio kumsaidia Mungu kuua.
Nafikiri labda watakuwa hawajui ukuu na utukufu wa Mungu.
Ndio maana Biblia ni nzuri, inabidi waje
Ukiutafakari Mungu kwenye ukubwa fulani hivi, kuna mambo huwezi kuyafanya hata kama umesikia na kuyaona sehemu fulani. Kuna vitu mwenyewe utaanza kujiuliza wewe mwenyewe, utaona hivi hivi hamna, hata kama vipo katika hiyo nani yako pia. Yeah. Kwa hiyo nafikiri watu washaelewa. Kwa hiyo tuendelee tu mtumishi.
Sasa baada ya yale mafunzo pale Misri Warabuni, Shamere nikawa nimetolewa Warabuni. Ni maisha, ni mambo mengi yalifanyika pale nikiwa pale. Tulipelekwa Somalia, kwenye makambi mapolini, mnavalishwa maninja yale ya vitu mnavaa, macho tu yanaonekana. Wachungaji tumewateka wengi kutoka Somalia na wengine wa Ethiopia, wameuawa wachungaji wengi sana, wanachinjwa, unaangalia hapo. Kwa hiyo mimi kwenye vile vikundi nilikuwa mmoja wao. Lakini nilipookoka nimshukuru Mungu na nilimuomba Mungu sana nisaidie kuielezea dunia na wale wanaofanya hivyo vitendo waache. Ila nashukuru Mungu mimi sikuwahi kumchinja mchungaji kabisa na kisu. Sikuwahi.
Risasi?
Hapana. Kwa sababu ile kundi tuliokuwa tumewekewa sisi kwenye kikosi chetu, kwa sababu tumetoka Misri tukapelekwa Somalia, tulikuwa vijana kutoka Burundi, Rwanda nini. Sasa tulikuwa vikundi vikundi, mnasambazwa kwenye mapoli vikundi, kikundi kimoja mnaweza mkawa kama 20, wengine 20, wengine mnakuwa mapolini. Vyakula mnakula huko huko na kila kitu, na mnajificha huko kwa sababu kuna jeshi la kudhibiti ugaidi liko chini ya Umoja wa Mataifa kutoka Amerika. Kwa hiyo nao wakiwakamata ni mtihani. Kwa hiyo kutoka kwenye poli kwenda kununua vitu, yani mnaenda kwa umakini sana kwenda mjini kununua vitu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa inabidi muonekane ni raia wa kawaida. Kwa hiyo kundi letu sisi hatukuwahi kuteka mchungaji na tukamchinja. Isipokuwa kundi letu la pili ambalo lilikuwa ni kundi B, wao waliwateka wachungaji wengi, walikuwa wamishonari wale wazungu wa mishonari. Kwa kweli waliwachinja vibaya sana. Nilikuwa naangalia pale. Sababu waliwateka wakatuita na sisi kwenye ile kundi tukaenda kuangalia pale, wakasoma zile dua zao na nini, wakaanza kuwachinja mmoja baada ya mwingine.
Dua gani unakumbuka ulisikia?
Mtumishi, hizo hata sitaki hata kuzisoma. Hizo ni baadhi ya maneno yanayotamkwa ya dua. Ni dua, ni vitabu maalum vya dua vinasomwa pale, na kwa amefungwa kama amekalishwa pale chini, anaanza kuchinjwa. Ni mambo yanasikitisha sana.
Tuna
Yaani kuna mambo ambayo hata kuyaelezea hayaleti ladha sana.
Sasa unaona picha hiyo? Hiyo ndio mtu anataka kuiona. Yaani anataka ukielezea hivi, akifumba macho anashumu naye yupo eneo la tukio. Kakaa pembeni anataka angalie.
Kwa hiyo
Huko kwa sababu kuna hicho kuna mafundisho mengi sana. Kwa tuelezee kila kitu, usifiche. Ulicho kinani wewe ni ulichokipitia.
Kwa hiyo mtumishi, wale wachungaji walichinjwa mmoja baada ya mwingine. Huwa kuna vitabu wanavisoma pale kama sheria, yani kuna baadhi ya aya zinachukuliwa kwenye Qur'ani zinaanza kusoma pale. Na yeye wanakuwa wamefungwa wote kamba kwa nyuma na wamefungwa vitambaa kwenye macho.
Ni matukio mangapi yalitokea?
Nikiwa kule ilitokea matukio mara mbili kwenye
Sasa nataka tukio la kwanza uweze kutuelezea step by step. Ilikuwa hivi.
yani tukio la kwanza waliwateka wale wachungaji.
Yeah.
Walipowateka wale wachungaji walikuwa ni wazungu wa mishonari. Wamewateka mjini, wakawasafisha, wakapiga vitambaa, wakapeleka polini, wakawa wamewaweka chini ya ulinzi na kwenye ngome yenyewe ya kambi. Kwa hiyo yule mkuu ambaye ni mkuu wa kikosi kawaida huwa anasimama pale, anachukua kitabu anaanza kusoma. Hao wengine wanakuwa wameshika bunduki wameelekezea kwenye kichwa, wale watu waliotekwa wanakuwa wamekalishwa chini. Kwa hiyo wanaanza kusoma zile dua ambazo zinatisha kidogo, dua ambazo sitaki kuzisoma sahihi hapa, lakini zilisomwa pale. Wakishasomewa ndio sasa anachukuliwa sasa kisu anachinjwa. Na wakati anachinjwa kuna maneno yanatamkwa tena pale.
Maneno gani?
Unaona? Sasa mtumishi, mengine tunaacha hivyo kama ilivyo. Kwa lakini tu kuna maneno yabaki tu hivyo.
Mbona kuna vipande shuhuda yako ikamiliki mtumishi?
Sasa una wakati ule tulikuwa tunaambiwa watu, yani walikuwa labda niseme walikuwa wanachinjwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaani ile Allahu Akbar ya kuadhinia msikitini ambao watu wanaadhini Allahu Akbar, ambao ni ya kuwaita watu waje kusali msikitini. Ndio hiyo hiyo mtu anachinjwa anatamkiwa hayo.
Lengo langu la kuuliza.
Yaani maana yake Allahu Akbar ni Kiarabu Kiswahili Mungu mkuu, Mungu mkuu. Kwa hiyo sasa Mungu anatukuzwa kwenye kuchinja. Kwa hiyo unakuta mtu anachinjwa pale yuko anasema Allahu Akbar, yuko anachinjwa. Unaona? Sasa ukiangalia ile ndio hizo unajiuliza maswali, hii ndio ile Allahu Akbar tulikuwa tunaitumia msikitini kuwaita watu waje swali ibada ya Mwenyezi Mungu. Sasa imekuwaje tena hiyo Allahu Akbar ndio ya kumchinjia tena mtu?
Lengo langu la kuuliza ni hili.
Unaona? Ndio.
Yuko Muislamu hapo anatutazama. Yeye yuko labda clear tu vizuri na anaamini na kutambua kwamba kuna matukio fulani hayako sawa.
Mm. Mm.
Kwa mfano ile la kuelezea kutamka neno kama hizo Allahu Akbar nini, yeye ni Muislamu, hatuna hii, yaani yeye atagundua awali walikuwa kuna makosa, kuna mambo fulani walikosea, walifanya fanya vitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana pia tunapenda tuongee hivi ili hata Muislamu na mtu yote ajifunze, asikie, na si ndio hii testimony yako ikamilike.
Mm. Mm.
Maanake usiruke kitu wala usijisikie vibaya kwa kuhisi kuna mtu anaweza akakasirika.
Mm.
Mimi naamini hamini mtu hawezi kukasirika, isipokuwa kwa sababu lengo tu ni kujifunza, kusikia.
Ah, mimi siogope. Mm.
Kwa hata yule ambaye ni wa imani hiyo ataona kweli.
Mm.
Yaani ulichokizungumza sio kinaweza kisimfanye yeye akatoka kule. Unajua watu wanatofautiana. Kuna ambao ni Waislamu wapo wakiongea hivi, wengine wanasema hamna, lakini wengine wanafurahia sababu wanasikia ni vitu vipi alikuwa havijui, anavisikia japo ni Muislamu pia. Kwa wako ambao wana nia njema ya kujifunza, ya kusikia, kumbe kuna wenzetu huko wanafanyaga hivi, hiki walikuwa wanakosea, hiki iko hivi, iko hivi.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana tunapenda tupate yule atakayepinga wewe usimfuatishe, kwa sababu ni vitu ulivyovipitia wewe.
Mm.
Sisi tunataka tujue ulimwengu mzima, wenye dini na wasio na dini, Wakristo kwa Waislamu, mpaka haya kama na wachawi pia watakuwepo hapo.
Mm.
Vipindi hivi tunataka pia viwasaidie wote, ili mwisho wa siku warudi katika mstari.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, ile Allahu Akbar. Mimi sikuwa na sita kusema, nilikuwa namaanisha kwamba wakati mwingine tunatumia tu ile hekima ya Mungu, lakini kwenye ukweli mimi nauweka ukweli wazi, na ndio maana niko hapa kwa sababu simuogope mtu yote. Mimi nimeokoka na muamini Yesu Kristo aliye hai peke yake, na huyu ndio naweza kumuogopa.
Yeah. Okay.
Lakini kwenye ushuhuda huu naweka hadharani tu.
Yeah.
Lengo letu ni watu wapone, wafikiwe. Mtumishi, haikuwa ni hali ya kawaida ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndio hiyo hiyo mtu anachinjwa, ambayo kwa Kiswahili ni Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Sasa Mungu anatukuzwa sasa kwenye kumwaga damu ya mtu. Kwa hiyo wakachinjwa wale watu, wakachinjwa yule mzungu mmoja, na akishachinjwa kile kichwa anakichukua kichwa, wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanaweka juu ya tumbo lake.
Okay.
Basi walichinjwa wengi, alafu kuna shimo linakuwa limechimbwa kubwa, ndio sasa wanamwagwa humo, wanamwagwa wote kwenye shimo moja, alafu wanafukiwa.
Okay.
Unaona?
Mtu akishachinjwa pale hawapigagi kelele, mwili wake unakuwa umetulia, inakuwaje?
Mm. Kelele kelele na kuwepo mtumishi, ni mambo yanasikitisha sana. Unajua kumchinja mwanadamu.
Sisi hatujawahi kushuhudia.
Unajua mimi nilikuwa kwa kweli niliogopa sana, sababu mwili wa mwanadamu hauzoeleki. Yaani mwili wa mwanadamu hauzoeleki. Mwili wa mwanadamu ni mzito. Usione yani ukisikia kuna marehemu au binadamu amenyamaza kimya hivi, mwili amekufa, mwili wake ule huwa unatisha. Hata ile ya kuchinja inatakiwa na roho ngumu kwenye mkono, kwa sababu unaweza ukasikia hata ganzi.
Sababu walivyokuwa wanachinjwa pale, unaangalia, huwezi kutamani kuangalia mara mbili. Sababu mtu anakuwa ameweka kitambaa kwenye uso.
Yeah.
Alafu ghafla unashangaa tu kawekwa chini, amekamatwa anachinjwa. Kwa hiyo anachinjwa kwanza, unamwona na sasa amefungwa kamba, amefungwa miguu, unamwona mtu kabisa anajitahidi kutikisa wapi, anachinjwa, yani alafu ni kwa haraka kweli.
Okay.
Kwa hiyo kichwa kinatolewa, bado wewe uhai haujachomoka kwenye damu. Sababu uhai wa mwanadamu unaishi kwenye damu. Biblia inasema uhai wa mwanadamu unaishi kwenye damu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Narudia tena, wewe unasikiza, uhai wa mwanadamu unaishi kwenye damu. Kwa hiyo Mungu kwa kujua kwamba siri ya damu ni uhai wa Mungu, unaishi kwenye damu. Hiyo ndio siri ya damu. Na ndio maana Mungu alisema msimwage damu zenu, wala sipo mtu yote atakayemwaga damu ya mwanadamu mwingine.